Mtazamaji wa Mawengi TV, tuweze kuzungumza michezo. Sisi hapa ndo nyumbani ambapo tunazungumza michezo, na hapa nipo na VAR anajiita hivyo, ambaye amekuwa akifuatilia mpira zaidi na kuzungumza. Tupo naye kuweza kuzungumza sakata zima la tuzo ambalo TFF wao wameweza kutangaza tarehe rasmi ambayo wao wataweza kutoa tuzo za wachezaji ambao wamefanya vizuri kunako NBC Premier League. Na hapa nipo na VAR. VAR.
Naam.
VAR, watu wanajiuliza VAR mtu huyu inakuwaje tena?
Ya VAR ya Bongo au Vario ya Bongo.
Bana.
Chumba pekee cha kurudia marudio ya matukio maalum.
Basi tuyarudie matukio bana. Taarifa ya TFF imeweza kutoka, tumeiona, lakini pia ikizungumzia utaratibu utakaotumika kwenye kugawa tuzo ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kunako msimu huu. Taarifa hii kwanza wewe ulivyoisoma na kuona kwamba tuzo zitatolewa katika ngao ya jamii, wewe uliipokeaje na ulitafasiri vipi? VAR.
Kwanza ni jambo la kusikitisha kuiona ligi yenye hadhi ya ligi ya tano barani Afrika, ligi pekee ambayo ina mvuto sasa hivi bara la Afrika, sawa? Kusikia tunzo zinapelekwa mpaka kwenye ngao ya hisani. Yaani TFF wamekuwa ni watu ambao, TFF na TPLB wamekuwa ni watu ambao wanakaofanya mambo pasipo kutafakari. Ni jambo la ajabu sana kuona tunzo zinaenda kufanyika mwanzo wa msimu mwingine, kwa sababu ngao ya hisani ni ngari ni mashindano ambayo yanakwenda kwenda kutafsiri msimu mpya. Kwa tunzo za msimu huu zinaenda kutolewa ndani ya msimu mpya. Ni jambo la ajabu sana na jambo la kusikitisha kwa TPLB na TFF, kwa sababu haya mambo yapo ndani ya uwezo wao. Haya mambo yapo ndani ya uwezo wao, kwa sababu TPLB wanapoanza kutengeneza mfumo wa kuandaa ligi, mfumo mzima wa ligi, sawa, huwa wanakuja na ratiba. Unanielewa eh? Wanakuja na ratiba ya michuano kwamba mechi mzunguko wa kwanza itakuwa ni tarehe fulani hadi tarehe fulani, mzunguko wa kwanza utakuwa umeisha. Ligi itaanza mwezi fulani na kumalizika mwezi fulani. Ni kwa maana kitu hichi kipo ndani ya uwezo wao. Sawa, TPLB kuzungumza kabisa kutokana na ligi itakapokuwa ilivyo, bila ya shaka kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kusema bwana, tunzo tutazianza kuzitoa mwezi fulani, vigezo vya top scorer vitakuwa ni kigezo fulani na fulani. Ligi ianze, wachezaji wanajua nini wanakachoenda kukifanya. Sijui unanielewa. Kwa hili sio jambo la watu kukaa kulifurahia, na ni watu ambao watu watakiwa walizungumzie. Kwa sababu leo nimekaa nimemsikiliza msemaji mmoja katika wasemaji wa TFF, anasema kwamba sababu ya TFF kupeleka mbele, sawa, tunzo hizi ni kwamba kuliboresha tukio lile. Moja, mbili, wameona ya kwamba wachezaji wengi sana wamekuwa hawahudhurii kwenye tukio lile, wakiamini kwamba baada ya michuano hii kuisha kwamba wachezaji wataenda kwenye break ya FIFA kwenye timu zao za taifa. Kitendo hicho kitapelekea ile tunzo isiwe na mvuto. Sawa. Sasa swali la msingi kwamba yani hii sababu wanakayoitumia wao TPLB, swali la kwanza la kujiuliza kwamba wameamua kuipeleka tunzo mbele kwa sababu eti wachezaji wahudhurie kwenye tunzo zao, sawa, yale mambo ya kupokeleana tunzo yawe yameisha. Umenelewa vizuri? Je, wanafikiria kwa mfano Djigui Diarra au Lil Matampi wa Coastal Union au Stephane Aziz Ki, can you imagine top scorer wa ligi Barcelona imemtaka. Tufanye Stephane Aziz Ki sasa, Barcelona wameleta ofa pale Jangwani. Wanamtaka Stephane Aziz Ki akachezea Hispania. Anaondoka na kwa begi anaondoka. Ley Matampi ambaye anasadikika kuwa ni kipa bora wa msimu labda, okay, wanamtaka labda Man City, anaondoka. Unazungumzia mtu kama Kwasi yao Jeshi, fullback bora wa msimu huu, wanamtaka na yeye labda Bayern Munich. Ibrahim Bacca beki kisiki kweli kweli, labda Man U wanamtaka aondoke. So kwenye hizo tuzo atahudhuria?
Hata kuwepo.
Hatakuwepo kwenye tuzo hizo, atakuwepo mwakilishi.
Atakuwepo mwakilishi.
Sasa lile swali la msingi, sababu ya kupeleka zile tuzo mbele lipo wapi?
Wamesema wanaboresha,
Unaboresha nini? Yaani unachokiboresha ni nini?
labda wanaongeza bonus ambazo zitawavutia wachezaji kuhudhuria.
Unajua TPLB inapoandaa ratiba ya michuano ya ligi kuanzia mwezi ligi zitaanza na mwezi ligi itakapomalizika, ina maana TPLB wameshatenga muda wa kuandaa mashindano ya msimu ujao. Wameshaona mapungufu yao, mapungufu ya msimu ule, na wanajua kipi wanakachokihitaji kufanya nini, kuboresha.
Sijui unanielewa? Ina maana mpaka sasa hivi napoongea na wewe TPLB wameshapata tathmini sahihi ya msimu uliopita. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kinachohitajika kwa TPLB waje na kitu ambacho kilichokuwa compact, kilichokamilika, kwamba tunaenda ligi itaanza msimu huu, utaisha msimu huu, tuzo zitafanyika tarehe hii. Wachezaji wanaingia wakiwa wanajua nini wanakachoenda kukifanya. Sijui unanielewa? Mfano, tuache hiyo. Leo TPLB, leo TFF wamekuwa na tabia, wanatoa vigezo vya kuchukua top scorer au mchezaji bora wa ligi baada ya mechi tatu ligi kuisha. Vitu ambavyo make sense. Yaani wanakuja wanaleta sababu za top scorer, sifa za top scorer kuchukua ligi, kuchukua kiatu. Vitu ambavyo haviingia akilini. Unakuja unaleta sababu kama hiyo wakati ambao ligi ishaenda, wakati ambao watu wachezaji washajua, yani mbio za ubingwa zipo wazi, ndio unaleta sababu hiyo. Watu ambao wenye roho ndogo kama wakina sisi tunaweza kutafsiri kwamba wanatoa tunzo kwa sababu ya watu fulani, wanatoa tunzo kwa sababu ya vilabu fulani, wanatoa tunzo kwa sababu ya wachezaji fulani.
Vilabu tena.
Yes, mathalan msimu uliopita, sawa, Fiston Kalala Mayele alikuwa ni top scorer wa ligi hii. Yani no doubt, wala haina sababu, ilikuwa clear. Sawa, lakini kuna mambo ya ajabu yalitokea. Saido Ntibazonkiza mechi tatu alishinda goli 8 na akafungana na Fiston Kalala Mayele. Si unanielewa vizuri? Hapo hapo tayari kikaja kigezo kwamba viatu vitatoka viwili. Kwa mara ya kwanza ndani ya ligi yetu viatu vimetoka viwili. Umeona wapi? England wanatoa viatu viwili
Lakini mbona wameshawahi kufanya hivyo kwa Simon Happy God Msuva kipindi kile na mchezaji Kagera Sugar somebody nani hivi jina limenitoka. 2016 kama sija.
zidi ya Epigod Msuva. Swali, England wanafanya hivyo? Uliwahi kusikia England wanafanya hivyo?
England kuna msimu wametoa wachezaji wafungaji bora watatu, alikuwa nakumbuka Harry Kane, Aubameyang na Mo Salah alichukua viatu.
Viatu England. Sasa hivi vitu kama vipo ndani ya football, why not visije kwa ratiba mapema? Kwa nini ratiba silete mapema? Wazileta mwisho wa msimu. Tunauliza ninyi waandishi ambao ndio huwa mnafanya kila wanachofanya TFF just okay. Kwa nini wasivileti mwanzo wa msimu? Kwa sababu hii ratiba kwa nini sije? Okay, ligi inaanza.
Lakini hivyo si vimeandikwa, vipo kwenye kanuni zao.
Vipo wapi? TFF mpaka sasa hivi kuna kanuni mbili wamezileta. Kanuni ya michuano ya ngao ya hisani kucheza mechi, kucheza timu nne ilianza juzi hapa. Na ilikuwepo.
Kwani wameiweka?
Ipo na inaendelea na ilianza msimu uliopita. Ngao ya hisani zinaanza zinacheza timu nne.
Kwa hiyo imepachikwa.
Ipo, tunasema ipo kwa sababu wao wanasema kanuni kuna uwezekano wa kuitunga. Kanuni inatungwa kila siku, lakini sheria inaenda kubadilishwa au inarekebishwa. Kwa hiyo mtu akilala akiamka anakuja na kanuni. Kifupi ni jambo la kipuuzi ambalo TFF wamelifanya, kuipeleka tunzo mbele. Kwa sababu kama sababu ni kwa sababu ya wachezaji wahudhurie kuchukua tunzo zao, wakilishi wasije. Ndani ya msimu unapoisha, wanasema kuwa madirisha la usajili linafunguliwa. Vilabu vinasajili wachezaji, wapo ambao wanaoachwa na wapo ambao wanakaoendelea. Je, wale wachezaji ambao wanakaoondoka labda ndio waliostahili kuchukua tunzo bora? Mfano, beki bora wakati Henock Inonga Baka Varane pengine amedeserve kuingia. Tumzungumzie Dickson Job amedeserve kuingia. Tumzungumzie Baka amedeserve kuingia. Swali la msingi, Inonga anaondoka labda anaenda zake Kongo au anaondoka na kucheza Mtibwa. Vitu kama hivyo havieleweki. Henock Inonga Baka Varane leo anaondoka kwa sababu yani TFF mimi mpaka nimekaa nimemsikiliza ule msemaji wa TFF, yani nimeshindwa kuelewa mantiki ni nini ya kuipeleka tunzo mpaka ngao ya hisani.
Kwani wewe unafikiria nini yani baada ya taarifa hiyo kutoka?
Kwa sababu kitu cha kawaida kipo hivi, sawa? Kila sherehe inakuja, sawa? Na sherehe inapokuja inahitaji muda watu kuisherekea. Mfano, ligi ya NBC imeisha, sawa? Watu tumesherekea ubingwa, paredi yenye hadhi ya England, paredi yenye hadhi ya Hispania, watu tumeenjoy na paredi letu, hatujalala party usiku kucha. Nyumbani baba na mama wanasherekea tu maisha. Umeelewa? Watu tunaenjoy na paredi, tumepata muda. Ndio maana tumeweza kuenjoy. Kombe la FA linakuja ambapo linaenda kuchezwa Zanzibar, watu wamepata muda. Umeelewa? Kombe lile linachukuliwa, ina maana pia kombe lile watu watapata muda mpaka kuielekea ngao ya hisani. Si unaelewa? Ilitakiwa hapa katikati, hata kama ni baada ya wiki moja, wiki mbili, basi tuzo zitolewe, watu washerekee kuielekea ngao ya jamii. Then unazivuta ngao ya jamii na tunzo za TFF. Tusherekee kipi?
Si ndio ametaka ngao ya jamii ili inoge zaidi pengine.
Ngao ya jamii haiwezi kunoga kwa tuzo za TFF.
Watu watakuwa na bashasha kwenda kushiriki, labda kutazama kwa wingi, kwa sababu ya tuzo pia zinachangia.
Hapana, kwani tuzo zinafanyika Benjamin Mkapa?
Si baada ya ngao jamii.
Ndani ya Benjamin Mkapa? Wewe utakuja kuniambia shehe. Wewe utakuja kuniambia kwa sababu mpaka sasa hivi TFF hawajatoa tamko tuzo zitafanyika wapi. Na si ajabu wakazitoa tuzo bado mechi mbili, bado siku mbili kuelekea ngao ya jamii. Kwa sababu wanaposema tutatoa kuelekea kwenye ngao ya jamii, haitafsiri ya kwamba watatoa leo au watatoa mechi leo na leo leo wanatoa tunzo. Kwa hiyo wataenda kuzitoa katikati ya Benjamin Mkapa. Wataweka maturubai pale. Tuzo zina ubora wake, zina wageni waalikwa. Tuzo zina watu. Kwa maana wataandaa ukumbi ndani ya Benjamin Mkapa. TFF wamefeli.
Lakini Young Africans mlipokuwa mnakabidhiwa ubingwa, si sherehe zilifanyika uwanja wa Benjamin Mkapa? Itashindikanaje tuzo kugawiwa katika uwanja wa Benjamin?
Sisi Young Africans tulienda kupewa kombe, sio bingwa. Sisi tulikuwa tushakuwa mabingwa. Tulienda kukabidhiwa mwali wetu na tumesaizi tumempeleka Kilimanjaro, mambo safi.
Lakini mkabidhiwa ndani ya uwanja wa Mkapa.
Hiyo inawezekana kwa sababu gani? Ile ni sherehe ya mashabiki na klabu. Kama unavyoona Simba Day au siku ya mwananchi, ni kitu ambacho ni simple luxury kufanyika. Hata bila hata mechi hiyo. Tunaweza tukaamua kumtafuta DJ, tukampandisha pale DJ yoyote, akapiga performance yake kabla nini? Kabla ya mechi na mambo yakaelekea. Shida ya tuzo za TFF lazima uandae mazingira sahihi. Zitakuja social media nyingi, watakuja wageni waalikwa wengi kutoka sehemu mbalimbali. Mlipata vizuri. Lazima pawe na jukwaa. Jukwaa linalofanyika siku ya Yanga Day au Simba Day au siku ile haliwezi kufanyika katika, haliwezi kuwekwa katikati ya pitch. Linawekwa nje kidogo ya pitch. Je, jukwaa la kutoa tunzo litatosha kuwekwa nje ya pitch? Kwa hiyo my brother, kitu alichokifanya TFF wanapunguza hadhi ya neno ligi ya tano barani Afrika. Ligi komavu na ligi ambayo inastahili kupewa sifa komavu kama ligi yetu. Kinachohitajika msimu unapoanza watu wanakuja na ratiba zote. Mwezi tarehe fulani, mwezi fulani, mechi ya uzinduzi itaanza, ligi itaanza. Ligi hii itaambatana na kutambua vigezo hivi. Top scorer wa ligi hii awe na kigezo hichi, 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 hichi. Hapo ligi kabla haijaanza, ninaenda kuanza, watu wanatoa taarifa. Na ikitokea top scorer wakafungana, tutaangalia kanuni hii, kanuni hii, kanuni hii. Tuzo za TFF zitafanyika tarehe fulani, mwezi fulani. Umeelewa? Na ndio maana ligi yetu sasa hivi imekuwa na msimamo. Hata kama kutakuwa na viporo 10, lakini ligi ikiamuliwa kuishiwa tarehe hii, basi mechi zako utazicheza back to back. Ili ligi gonge kwa muda wake. Ina maana mwanzo wa ligi na mwisho wa ligi tayari vipo sahihi. Umeelewa vizuri? Kwa kuna uwezekano wa kuja hivyo.